Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO ni rahisi kiasi gani kupata vibali vya kufanya biashara katika nchi yako? Tutaangazia suala hili linavyoongeza ama kudumaza kasi ya uwekezaji Afrika. Baadaye tutaangazia biashara za familia na namna ya kuepuka migogoro yake ili ziweze kudumu. Kisha biashara maongezi, tutakutana na kikongwe mmoja anayetumia lugha za mitaani kuvutia wateja. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Karibu. Naam, karibu karibia katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni David Nkya. Kwa sasa tuangazie namna ya kufanya biashara huru, ambapo Benki ya Dunia imetoa ripoti yake ya kila mwaka ikiangazia biashara za mwaka 2020, huku baadhi ya nchi zikijivunia kufanya nchi zao mahali kuwa bora zaidi na thabiti kufanya biashara. Tazama twiti hii kutoka gazeti la mtandaoni la Nigeria Cable, ambapo linasema kwamba Nigeria imeweka katika nafasi ya 131 duniani kwenye ripoti ya urahisi wa kufanya biashara, huku pia Bloomberg Africa imebaini kwamba Nigeria na Togo ni kati ya mataifa yaliyoendelea zaidi kwenye orodha ya biashara, ambapo pia Kenya imewekwa katika nafasi ya 51 duniani na nafasi ya kwanza katika kulinda wawekezaji. Sasa Mauritius imesalia katika sehemu nzuri zaidi za kufanya biashara barani Afrika, huku ikishika nafasi ya 13 duniani, wakati Rwanda ikisalia katika nafasi ya pili barani Afrika. Kulingana na Benki ya Dunia, kwa wastani inachukua takriban siku 20 na mapato ya asilimia 33.5 katika kila mtaji ili kuanzisha biashara mpya barani Afrika. Hii inafanyika kwa wepesi na haina gharama kubwa ikilinganishwa na siku 62 na mapato ya asilimia 305 katika kila mtaji kwa mwaka 2003. Kwa sasa tutupie macho basi taarifa nyingine za biashara kutoka hapa na pale. Mamlaka nchini Tanzania imewakamata wakandarasi wanne wa China kutokana na kasi ndogo ya ujenzi wa miundombinu iliyofadhiliwa na kusimamiwa na serikali ya nchi hiyo. Watu hao ambao watatu ni wanaume na mmoja mwanamke wamekamatwa kwa kushindwa kukarabati kwa haraka barabara zilizoharibiwa na mvua hivi karibuni. Rais wa Botswana Mokgweetsi Masisi ameshinda kipindi kingine cha miaka 5 baada ya chama chake kupata wingi wa viti bungeni. Jaji wa mahakama nchini humo ametangaza uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumatano, huku chama chenye uwakilishi mwingi bungeni kikiibuka na ushindi. Masisi aliingia madarakani mwaka 2018 baada ya mtangulizi wake Ian Khama kujiuzulu. Ripoti iliyotolewa leo inasema kushindwa kufanya kazi kwa mfumo wa ndege wa Boeing 737 Max ndiyo sababu ya kuanguka kwake Oktoba mwaka jana na kuua watu 189. Ripoti hiyo inaongeza kwamba ndege hiyo ingepaswa kutua haraka baada ya dalili zake za awali kuonyesha hitilafu na huenda janga hilo lisingetokea. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaoangazia baadaye lugha inavyodumaza ama kurahisisha biashara. Naam, utafanya nini ili kuhakikisha kwamba biashara ama kampuni yako inasalia imara hata baada ya mabadiliko ya kizazi? Tuangazie jinsi biashara za familia zinavyopandikizwa kwa warithi. Sasa katika biashara zilizo chini ya usimamizi wa mirathi hapa Afrika ni Remgro ama Remgro, kumradhi, Pick n Pay huko Afrika Kusini, shirika la Ibru nchini Nigeria, Mohammed Enterprises Group nchini Tanzania na kampuni ya mafuta Bidco Oil nchini Kenya. Uchunguzi uliofanywa na taasisi kuhusu biashara za familia unaonyesha kwamba asilimia 33 pekee ya biashara zinazomilikiwa na familia husalia imara mpaka kizazi cha pili. Shida iko wapi sasa? Ripoti kutoka kampuni ya uchunguzi na utafiti ya Deloitte ya mwaka 2019 ilihoji wakurugenzi 791 kutoka nchi 58, Kenya ikiwemo, inaonyesha kwamba asilimia 41 ya biashara zilizo tayari na mikakati ya jinsi zingeweza kuathiriwa, huku ripoti tofauti ya kampuni ya uhasibu ya PwC ikionyesha kwamba asilimia 44 ya biashara za familia hazina mpango madhubuti wa kupitisha usimamizi wa warithi, ambapo pia asilimia 15 pekee za biashara ikionyesha mpango mahususi ya urithi na kuiendeleza. Kupata mtizamo mbadala, tumeuliza basi wataalamu wetu chini ya Nemo Mia Bora ni nini kinapaswa kufanywa kuhakikisha biashara zilizoanzishwa katika familia zinasalia imara.
Biashara inaweza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, lakini ili iweze kufanikiwa ni lazima mifumo ya uendeshaji wa biashara na mifumo ya uzalishaji wa bidhaa iwe wazi kwa kila mmoja anayehusika na kampuni husika. Lakini kitu cha pili ni lazima uendeshaji wa kampuni husika usitegemee maarifa au nguvu ya mtu mmoja. Ni lazima maarifa ya uendeshaji wa kampuni yawe shirikishi kwa wale watu ambao watahusika kuibeba hiyo biashara kwenda kwenye kizazi kingine na wahusishwe mapema.
Kweli ubunifu ndilo jambo la msingi ambalo linaweza kuivusha biashara barani Afrika kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Na ukizingatia katika dunia ya sasa, hii ndiyo njia pekee ambayo inaweza kutusaidia sisi kufikia yale malengo makubwa tunayotazamia.
Na awali nimezungumza naye basi Joseph Okello, mwenyekiti wa muungano wa biashara za familia. Nilianza kwa kumuuliza kwa nini biashara nyingi za urithi huishia katika kizazi cha pili. Tumsikilize.
Kwa sababu waanzilishi wa hizo biashara hawajipangi. Binadamu huwa vile tumelelewa, tunafikiria kwamba tutaishi milele, na ukianza kuongea mambo ya kifo wanasisitizwa sana, wanaanza kuogopa. Kwa hivyo wanasema watazidi kuendelesha mabiashara yao, na ukianza kuambia hadithi ya kuanza kujipanga mambo ya kurithi, wanahofia sana.
Atuambie ni mikakati gani inapaswa kufanywa Joseph, ili kuhakikisha kwamba biashara za kurithi, biashara za familia zinadumu?
Kitu cha kwanza ni kupanga wakati uko hai. Wajua sisi huwa tunategemea wakati tunasema, oh, nikizoeka ndio nitaanza kujipanga, lakini hatujui siku ama wakati ama jinsi tutavyotoka dunia hii. So kitu tunaambia wafanyabiashara ni pangeni wakati mko hai, na mkiwa na mipango andikeni tafadhali. Msizungumze tu, andikeni hiyo mpango na ita wenye wote wanahusika. Kama ni watoto, kama ni ndugu, kama ni dada, waite, waambie hizo nia zako, unataka nini ifanyike wakati hautakuwa. Andika na upange. Na kama kurithi ama kuanza kupeana mali ama kugawa mali, fanya ukiwa hai tafadhali.
Umezungumza swala zuri hapo la mirathi Joseph. Unafikiri kwa sababu gani familia nyingi za Afrika zinashindwa kuandika mirathi hali ikiwa inajua kwamba kama ulivyosema hawatadumu milele?
Ni uoga. Unajua si sote, hata kama tuna imani bado tunaogopa kifo. Na tena ni kitu kingine, waanzilishi wa biashara wanajiamini sana. Wanaona sasa nikianza kurithi hii biashara kwa mtoto wangu, ataweza kweli? Aliona ile jasho nilitoa kuifikisha biashara pahali ilipo. So hiyo pia inatatiza wenye wanaanzisha. Lakini tunawaambia hakuna kitu itakaa milele. So tafadhali jipange, jipange.
Naam. Unaweza vipi sasa kuzuia ile migogoro ambayo inaibuka kifamilia kuhusiana na mali haswa baada ya aliyekuwa ameanzisha kufariki?
Ni ngumu kama hakukuwa na mpango haswa. Juu sasa kila mtu atakuwa na maoni yake. Na unajua tena ni tamaa sana. Unajua kwa familia kwanza, hizi biashara za familia, kuna watoto wengine ambayo walikuwa ndani ya biashara wakifanya kazi na wengine walikuwa nje. Na unaweza kuta wote walikuwa na washikadau ama ni ma stakeholder kwa hiyo kampuni. So wote wana haki kusema unajua hii kampuni ilikuwa yangu. So kama haijapangiwa mtu akiwa hai ni ngumu sana. Ndio unaona kesi mengi zinaenda kwa koti. Lakini tuna mifano ya biashara za familia ambayo wamepanga vitu vizuri na hata mwanzilishi akifariki biashara inaendelea vizuri sana.
Sawa sawa.
Juu kuna tofauti kati ya binadamu na biashara.
Naam, umewahi kujiuliza ni kwa namna gani lugha inavyoweza kumvutia ama kumfukuza kabisa mteja wako? Sasa kutana na juza wa miaka 80 anayetumia lugha ya mtaani kuvutia wateja kwenye biashara zake. Kivipi? Amezungumza na mwandishi wa BBC Skola Kisanga.
Ni swala kwa maana yani sasa hivi watu wamepewa uhuru wao. Mtu kama anataka kuolewa olewe tu akapambana na hali yake.
Yente.
Yente yente.
Mambo yanaendaje?
Si mambo ni fire. Mambo inaitwa ni fire chaliana.
Chalera, majina yako unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Majina yangu? Majina yangu tu tunaita Machali wa Ara jamani. Bado ni Chali wa Ara, bado ni Mjuba.
Yente yente.
Bado ni Maina.
Bado ni Maina.
Wateja wengi wameshanizoeaga kwamba ule chali yangu, hata watoto wanatumwa, si watu wanajua kwamba ule chali yangu bana, hata ukimtumia mtoto kwa ajili mimi simeshazoeleka kwamba mimi siwezi nikawarusha wale watoto, nawauzia tu kwa moyo mmoja kwamba ni watoto na wametumwa na mama zao. Utakuta watoto wamekukasirisha, sijui ni mambo mengi, sijui unategemea ombeombe watoto hela. Lakini sasa hivi unapotoka unazo za kwako, hata usipopata, mimi hata unaweza nikajaga nisipate, nipate, naridhika tu. Kwana siwezi kukaa kutwa jamaa sijapata, lakini kwana Mungu ni mwema. Unajua ukikaa nyumbani utakuwa nani, utachoka zaidi, kwa maana unapojipa mazoezi ya kutembea inakusaidia kuliko unapokaa. Ukikaa hapa nyumbani unachoka. Utegemee bado uende ukalishe bwana, ulishe na familia kama chali yangu, hapo itakuwa ni ngozi. Itakuwa ni ngozi ngozi.
Haya bana, umati mkubwa wa watu nchini Australia umepanga foleni kukwea mlima wa Uluru kwa mara ya mwisho Ijumaa wiki hii kabla ya makataa ya kukwea mlima huo kukamilika Jumamosi. Aidha, wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakishinikiza kuwepo kwa makataa ya kukwea katika mlima huo kwa madai kwamba ni mlima mtakatifu. Tizama.
Kati ya jangwa, mwamba wa Uluru unaleta mandhari ya kuvutia. Jamii asili za Australia zinasema una nguvu na ni takatifu zaidi ya eneo lingine lolote. Leo ndio siku ya mwisho kwa wote wanaovutiwa kukwea mlima huu. Tangu jadi, jamii ya Aborigine imekuwa ikijaribu kushawishi watalii kutoukwea. Kwao hapa ni mahali patakatifu, kitovu cha utamaduni wao, na kukwea mlima huu ni kuwakosea heshima. Lakini hawa wameamua lazima wafike kilele.
It's a good feeling being up there. It's going to be probably not a real good feeling when they say you can't.
Unajihisi vizuri ukiwa pale juu, na itahuzunisha sana watakaposema hatuwezi kukwea mwamba huu tena.
Wazee wa mji wanasema itakuwa afueni sana wakati safari za kukwea mwamba huu zitasimamishwa.
Will be lifted as of today, as I'm speaking.
Tutapumzika leo, ndiyo sababu nazungumza sasa.
I can feel it. Now is the time for the climb to have a good rest and heal up.
Nahisi sasa ndio wakati wa mwamba wenyewe kupumzika na kupona.
Na mwisho wa Mitikasi Leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube Mitikasi Leo na unapata pale kila kitu. Kwa niaba ya wote, mimi ni Nkya David Nkya, nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa juma.